Wa dubura salawati almaktubati, na mwisho au baada ya swala, mwisho wa swala. Yani mwisho wa swala ni kwamba kabla ya kutoa salamu katika tashahud.
ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Watazamaji wetu wapendwa, tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa katika ukumbusho wetu mwingine, tukiwa bado tuko katika nyakati ambazo dua zinatakabaliwa, zinakubaliwa na Allah. Na wiki katika kumbusho mbili zilizopita tulizungumzia nyakati wakati wa kwanza ni usiku wa Al-Qadr, wakati wa pili ni usiku wa manane, yani thuluthi ya mwisho ya usiku, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremka mpaka wingu wa dunia. Leo biidhnillahi Ta'ala wakati wa tatu ni duburu salawati almaktubati, ni mwisho wa swala za faradhi moja. Hii ni rai ya kwanza. Au dubur ni baada ya sala za faradhi. Tutakuja kuielezea kwa ufupi tofauti ambayo inapatikana. An Abi Umamata, hii ni hadithi ya Abi Umamata radhiyallahu anhu qala qila ya Rasul Allah ay du'ai asma. Mtume Abi Umama radhiyallahu anhu anasema aliulizwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ni dua gani inayosikilizwa zaidi? Ni dua gani inayosikilizwa zaidi? Akasema jawful lailil akhir, ni usiku wa manane, usiku wakati wa mwisho wa usiku, kama tulivyozungumzia katika nukta ya pili. Hii ni ya kwanza. Wa dubura salawati almaktubati, na mwisho au baada ya swala, mwisho wa swala. Yani mwisho wa swala ni kwamba kabla ya kutoa salamu katika tashahudi, au msimamo wa pili ni kwamba baada ya sala za faradhi. Na hii ni hadithi ya Imam Tirmidhi na hasanahu al-Albani, na akaihasanisha akasema ni hadithi iliyo mzuri Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani. Sasa tumesema kuna ikhtilafu za wanavioni. Ya kwanza, na kila mmoja ana dalili zake. Ya kwanza ni ule msimamo ambao umechaguliwa na Ibn Taymiyyah na vile vile mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim, ya kwamba duburu shay ni mwisho wake. Duburu shay ni mwisho wake, ni kwamba si kwamba umemalizika pale pale. Kwa hivyo hapo wanasema hii dua ambayo inafaa kuombwa inafaa iombwe ndani ya swala mwisho wa tashahud kabla kutoa salamu. Na hii ni rai ambayo imechukuliwa na Ibn Uthaymeen miongoni mwa wanavioni wa zama zetu. Na Ibn Hajar anasema la, duburu sala ni khalfaha, yani aqiba sala wa khalfaha ay ba'da salam. Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari anasema la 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 la, duburu sala hapa ambao wanasema ni baada ya sala, ni baada ya sala, kama alivyosema katika Fathu al-Bari, kitabu ambacho kinasherehesha Sahih al-Bukhari. Na kila mmoja ametoa dalili zake katika hadithi chungu mzima. Ibni Bazi akachukua msimamo ya kwamba Ni bora utoe hizi dua kabla ya salamu, lakini ukitoa baada ya salamu hakuna tatizo lolote. Na kwa sababu wanavyuoni wametofautiana na kila mmoja ana dalili zake. Wengine wanataja hadithi dubur salat kama ile hadithi ya Muadh ambayo akwambia dubur inamaanisha kwamba ndani ya sala, na kuna zile hadithi nyingine ambazo muttafaqun alayhi ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba usiache dubura salawati kusema nini? Kusoma Ayatul Kursi. Na inajulikana Ayatul Kursi haisomwi ndani ya sala katika tashahud, inasoma baada ya sala. Kwa hivyo kila mmoja, kwa hivyo unaweza kuchukua zote mbili ukasoma wakati wa tashahud, ukaleta zile dua ambazo unataka kumwomba Allah, au baada ya sala, baada ya kuleta zile adhkar ukasoma hizi dua. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma baadhi ya dua baada ya sala, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika la mani lima ataita wa la mu'tiya lima manata, na dua nyingine. Kwa hivyo unaweza kuleta hizi na ukaleta nyinginezo, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua zaidi. Biidhnillahi ta'ala, mpaka katika ukumbusho wetu mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.